Ladies and gentlemen, kuna story fulani hivi ngori nimesikia. So ski kulikuwa na familia fulani, unaona? So hiyo familia watu hiyo walikuwa wakigonjeka gonjeka. Hiyo nashangaa rada, mbona watu hiyo wanagonjeka gonjeka nini nini. So wakagonjeka for a while. So ndo finally wakafanyiwa HIV test OC. Wakapatikana wako positive. Watu hiyo wako positive. Mama akafanyiwa HIV test, ako negative. Baba akafanyiwa HIV test, ako negative. Maid akafanyiwa HIV test, ako positive. Sasa usikii ni huyu maid ndo aliaffect watoi HIV. But sasa sijui ni by what means, hiyo hawajasema. Juu watoi ni wadogo. Unaona? So from the comments, from the nini, wasa wanasema that's why tuseme Waarabu wakichukua hapa maids huwa wanafanyiwa kwanza HIV test. So kama wewe ni parent pale home nini nini, before ulete maid kwa nyumba mtu mwenyewe umjui kwanza, eh? Make sure ni kuna mavitu zenye unaziweka straight. Unaona, hata kama ni usi rush into bringing somebody juu maybe kupata maid ni ngumu ama juu maybe, unaona, yani make sure you have at least information. Unaona, juu achana na hiyo, kuna wengine story za kufanya nini, kunyora kwa food. Unaona, msee ana mix mnyoro wake na food na anapewa wasee. Ni part of my rituals. Unaweza enda uchukue hapo hivyo nini, kumbe ni servant of the devil. Unaona, yeye anafanyaga mavitu tu fulani weird, akaingiza watoi kwa chama. Juu sasa kama hiyo HIV iko possible kutransfer from the maid to the children, nini itakufanya udhani it's impossible kuingiza kwa cult without you noticing, mpaka amalize terms zake hapo aende na watu hiyo wabaki kwa cult. So it's very important man, vitu kama hizi yani tukae nazo rada, juu mtoi ni gold mtu yangu, unaona, yani huwezi linganisha mtoi na anything. Mtoi ni life. So hapo ndo inafaa ukuwe the keenest as possible. Kungekuwa na word yenye iko after keenest, hiyo keenest hiyo as possible, kama ni anything related to your children. Unaona, hata kama ni shule, research hii shule, angalia hii shule history. Unaona kuna mavitu gani zishaifanyika. Maybe unaweza ona patterns, unaweza ona maybe every 20th October kwa hii shule wasee unyuria, na ukasema mtoto wangu aendi hii, ataenda hii. Usiangalie shule maybe juu ya performance ama nini, angalia shule juu ya discipline fulani hivi. Unaona, kama shule naweza recommend watoto wote hii Kenya wapelekwe watatoboa maisha ni kama ni primary school, St. Peter's Primary Mumias, shule kama hiyo, shule kama jela jela hivi. Unaona, yenye wanakufunza life the hardest way na pia the simplest way. Unaona, na performance pia wanakufunza, so vitu zinakuwa fit. So hiyo story man ni sad sana. Huyo mkoro amelia ni aje. Unaona? So watu hii walikuwa wanagonjeka tu rada. So unajua before wagundue hawako under medication, unaona? So walikuwa wanashangaa, tumerogwa nini? Kumbe mtu yangu maid, mi sijui ni through which processes. Mi sijui kama alijikata akakata hawa watu hii. Sijui kama aliwakiss mate mingi ika exchange. Unaona, sijui kama alidoze now. But if it's possible, parents, be keen with your children. Unaona? Be keen with your children, yo. Maximum security for your child. Wacha wewe mwenyewe kosa security, lakini mtoto wako wacha yeye akuwe fit. Unaona? So security inamaanisha ukimwacha na mtu, Kuwa umemesha, umemwacha na nani? Unaona? Ama vitu kama nini, huyo mtu umemwacha na yeye mtreat fiti. Unajua ukimtreat fiti kama pia part of the family, kuna vitu zenye ata avoid kuzifanya. Unaona? But ukimistreat mtu mwenye anaishi na watoto wako, mtu yangu hapo utakuwa umekosea msee. Hapo hiyo ni own goal. Mtu anaishi na watoto wako msee, anakaa na watoto wako, treat huyo msee fiti, deadly, hadi ashangae, rada. Kwani mimi nakuwaga part of this family nini? Mtreat fiti, mbaie simu, mbaie manguo, mlipe mshahara fiti. Unaona?